Mama Samia oye! Mpo tayari kumpokea Mheshimiwa Rais? Haya, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Hapa nyuma sioni bendera hapa. Nyoosha mkono hata kama una bendera wewe. Nyoosha mkono, mwangalie jirani yako kama hajanyosha mkono, hajapeperusha bendera, huyo ni mchawi, atupishe.
Naam, makofi mengi na vigelegele
Watu mama oye!
kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Namtumbo oye! Tanzania oye! Ruvuma oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa tunakukaribisha ndali ya wasichana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimwalike Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, akukaribishe rasmi katika shule hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika shule ya sekondari ya wasichana inayojulikana kwa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan Secondary School. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mwaka 2021 uliwafikiria watoto wa kike, wasichana, ukatuelekeza TAMISEMI kwamba dhamira yako ni kutengeneza fursa kwa wasichana au watoto wa kike kote nchini. Mheshimiwa Rais, katika fikra zako ulituelekeza TAMISEMI kwamba unakusudia kujenga shule nchi nzima za wasichana. Ina maana kila mkoa wapate shule moja kupitia mradi wa SEQUIP ambao umeuasisi wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Ulizunguka huku na kule kutafuta fedha. Makisio ya mradi wa majengo yote 26, shule zote ambazo ziko mikoa yote nchini ni takriban bilioni 108. Mheshimiwa Rais, karibu sana Namtumbo katika shule hii ya sekondari ambayo imekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, shule hii gharama yake ni takriban bilioni 4.6 na majengo 22 yote yamekamilika. Upekee wa shule hizi maana yake ni kwamba yako majengo huwezi kuyakuta kwenye shule nyingine. Masuala ya tehama yote yamezingatiwa katika shule hizi. Mheshimiwa Rais, fedha zote bilioni 108 umekwisha zitoa na TAMISEMI hatukudai hata senti 5. Watanzania hawakudai. Ahadi yako kwa watoto wa kike kutengeneza fursa kwao imetimia. Naomba nikupe taarifa asubuhi hii. Shule hizi zote 26 takriban watoto 4843 wamekwisha anza masomo. Mheshimiwa Rais, kidato cha kwanza ni takriban watoto 1596 wamesajiliwa, wameanza masomo. Kidato cha pili watoto 139 wameanza masomo. Kidato cha nne watoto 2355 wameanza masomo, na kidato cha sita watoto takriban 753 wameanza masomo. Shule hizi ni shule maalum za wasichana kwa masomo, hasa masomo ya sayansi. Nichukue fursa hii kumkaribisha mkurugenzi ili aweze kutoa ufafanuzi wa baadhi ya majengo na kazi iliyofanyika hapa Namtumbo. Karibu sana mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Rais. Kama unavyoona na alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, hii ndio shule ya sekondari ya wasichana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule hii ina watoto 548, kati hao watoto 420 ni kidato cha tano na cha sita na watoto 128 ni kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais, hapa wanafunzi wanaonekana wako maabara wakitekeleza majukumu yao. Haya ni mabweni tisa, mabweni manne kati ya mabweni tisa. Haya yalijengwa katika awamu ya pili yenye uwezo wa kuchukua watoto 80 kila bweni na yamekamilika na yanatumika. Hapa wanafunzi wanaonekana wako darasani. Hili ni jengo la utawala kama linavyoonekana limekamilika, ndipo hapa tulipo sasa hivi na linatumika. Katika madarasa 22, hili ni darasa mojawapo ya madarasa 22 ambayo yamekamilika na yanatumika katika shule hii. Na hapa Mheshimiwa Rais, huu ni ukumbi wa kulia chakula pamoja na mikutano, ni bwalo.
Lina uwezo wa kuchukua watoto 1200 kwa wakati mmoja. Sasa hivi tuna watoto 548, kwa hiyo ni kama nusu wanatumia bwalo hili la chakula. Lakini katika bwalo hili, Mheshimiwa Rais, tunatumia mfumo wa gesi katika kupikia chakula. Tulianza na mfumo wa kuni, lakini tumekwisha toka huko, sasa hivi tunatumia mfumo wa gesi. Tumewekewa mfumo huu na Wizara ya Nishati kupitia REA pamoja na Oryx. Ikikupendeza, tutakapotembelea bwalo hili utaona namna mfumo huu wa gesi unavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, hii hapa ni nyumba kati ya nyumba 8, ni mojawapo ya nyumba ambazo tulipatia fedha na zimekwisha kamilika, walimu wanaishi. Hii ni nyumba ya 2 in 1. Familia moja inaishi upande huu na familia nyingine inaishi upande huu. Mheshimiwa Rais, hapa ni picha iliyopigwa kwa juu kwa shule nzima inavyoonekana. Awamu ya kwanza tulipata bilioni 3 ambapo tulijenga mabweni haya matano yenye uwezo wa kuchukua watoto 120 kila bweni. Lakini hii hapa ni nyumba ya matron na hiki hapa ni choo matundu 16. Hii hapa na hii hapa, hizi ni maabara 4, maabara ya physics, chemistry, biology na geography. Na zimeshakamilika, zinatumika. Hapa ni madarasa matano ya awamu ya pili, tulipata shilingi bilioni 1 na milioni 100 na yameshakamilika, yanatumika. Lakini hapa hivi, hii hapa ni jengo la TEHAMA na hili hapa ni jengo la maktaba, zote zimekamilika. Lakini kuna madarasa 12 ambapo tulipata awamu ya kwanza shilingi bilioni 3, yote yamekamilika na yanatumika. Mabweni manne haya huku ambapo tulipata awamu ya pili shilingi bilioni 1 milioni 100, yote yamekamilika. Mabweni haya ni tofauti na haya hapa. Haya ni kila bweni linaweza kuchukua watoto 80. Yamekwisha kamilika na yanatumika. Hili ndio lile bwalo nililokuonyesha huko awali, limekwisha kamilika, linatumika. Na hiki ni chumba cha generator, na kwa mbali kule ni zile nyumba za walimu, kwambia nyumba 8 zinaonekana kwa mbali, na jengo la utawala liko hapa. Na Mheshimiwa Rais, pamoja na fensi mita 350 zimekwisha tumika, imekwisha jengwa, imekamilika mita 350, na tulipata fedha milioni 350 awamu ya pili kwa ajili ya kumalizia hili bwalo, limekwisha kamilika na utaliona utakapotembelea. Lakini tuliweza kuongeza fedha za mapato ya ndani milioni 193 kumalizia kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo jumla mradi mzima huu, Mheshimiwa Rais, umetumia shilingi bilioni 4 milioni 643. Naomba kuwasilisha na ikikupendeza uweze kuzindulia mradi wetu.
Asante ndugu Philemon Mwita Magesa, mkurugenzi mtendaji wa Namtumbo. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tunakuomba ukatufungulie shule yetu. Nitakuomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI umuongoze Mheshimiwa Rais kwenye eneo la jiwe. Nitahesabu mbili. Profesa Mkenda. Profesa Mkenda, nakuomba mkuu wa shule, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mwenyekiti wa chama, tusogee pale. Mheshimiwa Rais, niombe na mkuu wa wilaya. Haya, mkuu wa wilaya, asante, inapendeza. Basi Mako
Shangilia, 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 shangilia.
ya sekondari ya wasichana ya mchepuo wa sayansi na sanaa imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Muungano wa Tanzania. Na kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia oye! Asante Mheshimiwa Rais, ili sasa tuweze kuingia kwenye jengo la utawala, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa utukatie utepe. Niwaombe kama ambavyo tulikuwa pale, Mheshimiwa mbunge sogee, mkuu wa shule, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kule kuna nafasi. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Shule hii ya sekondari ya wasichana ya Dr. Samia imefunguliwa rasmi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya ufunguzi rasmi, kwa heshima kubwa tunakuomba uelekee kwenye ofisi ya mkuu wa shule kwa ajili ya kusaini kitabu cha wageni. Naomba wanafunzi tumshangilie sana Mheshimiwa Rais.
Bendera.
Naomba viongozi wengine tukaketi.
Samia ni wetu. Samia ni wetu. Mama Samia oye! Namtumbo oye!
Nitaomba wanafunzi, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaelekea kule kwenye bwalo, tumshangilie sana. Vigelegele vingi sana, si ndio? Namna hiyo. Masai, tuendelee.
Tunaendelea. Haya, simama. Simama, punga mkono, punga mkono. DJ weka nyimbo namleta. Weka nyimbo namleta. Punga mkono hivi, punga mkono. Haya, nyosha mkono juu. Wananchi oye! Namleta. Nyosha, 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 nyosha. Mwangalie jirani yako kama pungi huyo hatuko naye. Punga, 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 punga mkono, punga mkono. Mwenyekiti namleta. Wanafunzi oye! Nyosha, nyosha, nyosha. Wananchi sioni mikono, nyosha mikono juu. Wakina mama oye! Shangilia, shangilia, shangilia. Samia, Samia, Samia. Wacha wenyewe ti. Wacha waone shule yetu, si ndio? Linga, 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 linga wewe. Weka bendera juu.
Huduma za afya bure kwa nafuu, treni mwendo kasi, barabara
Huku nyuma sioni, nyanyua mkono, nyanyua mkono.
wanafunzi
Namtumbo oye!
motoka
Mikono, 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 mikono. Punga hivi. Punga.
namleta mwenyekiti, namleta
Nyosha, nyosha, nyosha. Kwenye kitambaa weka juu, weka juu, weka juu.
Mama Samia,
Punga, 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 punga. Hakuna kulala hapa. Mama Samia oye!
Jeshi nguvu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia,
Samia. Samia. Weka bendera, weka bendera juu. Che, che. Haya, unacheza taratibu.
Na 2023
Tunaenda naye.
tunaenda na Mama Samia,
Tunaenda na wanafunzi, sijasikia kelele hapo.
na mama wa taifa,
Tunaenda naye. Mnasemaje we? Piga kelele kwa Samia yake. Nyosha bendera we. Tunaenda naye.
vijana tunasema
Tunaenda naye. Ile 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 pale shule yetu.
Naomba sasa tusimame, waheshimiwa mawaziri.
We.
na upendo yani.
Tuendelee, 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 tuendelee na shangwe hiyo.
Tuendelee, tuendelee.
Tuendelee na shangwe.
Haya, nyosha mkono juu.
Haya, tunyooshe mikono yetu juu, mikono juu, tu mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Punga, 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 punga.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Mawaziri, nyosha mkono juu. Hey. Mama Samia oye! Shangilia, shangilia, shangilia. Wewe nyosha mkono juu, twende twende. Mama Samia oye! Aya, nyosha mkono juu. Punga bendera, punga, punga, punga. Nyosha mkono, nyosha mkono. Punga. Hey.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Namleta eh. Punga, punga mkono, punga mkono. Hey. Ehe. Namleta eh.
namleta Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namleta
Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia. Peperusha bendera wewe. Namleta mwenyekiti, namleta.
Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki, oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, superwoman.
Peperusha bendera, peperusha bendera. Peperusha bendera. Wanafunzi oye! Shule yetu oye!
Wote wenyewe waje wayaone maendeleo anayoyafanya, wote wenyewe waje wayaone, wajue kwa nini tunampenda sana.
Waje kuyaona eh? Nasemaje? Waje kuyaona eh?
Huduma za afya bure kwa nafuu, treni mwendo kasi, barabara za juu, kaongeza mikopo wanafunzi vyuo vikuu, michezo imepamba moto kasi, namleta muone, namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Nasemaje? Mama Samia oye! Na Mtumbo oye! Tarais, haya imba hapo. Namleta. Namleta. Ehe. Hamasa oye! Haya, luka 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 Hamasa. Nataka niona vibe hapa.
namleta Suluhu Hassan, namleta
Luka luka Hamasa. Ehe.
Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki, oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, superwoman.
Samia. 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 Haya, weka traki namba 2 mama kaja. Cheke cheke cheke. We.
Na 2023.
Unasemaje? Haya, mama kaja, peperusha bendera. Peperusha bendera. Peperusha bendera wewe. Usikae chini. Usikae chini. Nyosha bendera, nyosha bendera wewe. Mama kaja. Haya, twende.
Utalii sisi ni watoto, sisi ni watoto.
Lipo mama, sisi ni watoto. Sisi ni watoto. Ona Tanzania ya mama inapamba moto.
Inapamba moto, inapamba moto.
Inapamba moto. Nyosha bendera, nyosha bendera.
Mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, tukatazame uzuri wa Tanzania.
Mguu kwa mguu eh.
Mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, tukatazame upendo wa Mama Samia.
Peperusha bendera. Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Kajenga barabara, kakuza utalii, sekta ya michezo ipo juu zaidi.
Ehe.
Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, umeme kote vijijini umeshaingia. Mama kaja, mama kaja,
Mama kaja. Mama kaja. Mama kaja. Nyosha bendera. Mama kaja. Ehe.
mama kaja, kamtua mama ndoo kichwani, nishati safi ya kupikia, kapunguza vifo kwa mama wajawazito.
Kamtua mama ndoo kichwani, nishati safi ya kupikia, vifo mama wajawazito.
Yeah, juhudi za Samia, wa taifa, mama wa taifa, wa taifa, mama wa taifa, wa taifa, mama wa taifa, wa taifa, mama wa taifa.
Juhudi za Samia yule pale, wataifa, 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 wanafunzi oye! Mama Samia oye!
Kajenga barabara, kakuza utalii, sekta ya michezo ipo juu zaidi.
Usikae chini, usikae chini. Taratibu.
Bwawa la umeme
Bwawa la umeme tayari kule la Mwalimu Nyerere.
umeme kote vijijini umeshaingia.
Umeme tayari vijijini na mjini eh. Haya, twende. Mama kaja. Mama kaja. Mama kaja. We na Mtumbo. We Ruvuma. We.
Mama kaja, mama kaja, mama kaja, mama kaja, mama kaja na mtumbo. Punga mkono, punga mkono. I say, weka bendera. Ni wetu sote tunatamba naye. Samia ni wetu sote. Weka bendera juu, peperusha bendera, peperusha bendera.
Sasa tumpokee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia ni wetu sote tunapambana naye. Waseme mchana usiku watalala. Weka bendera, weka bendera, peperusha bendera. Wacha waseme mchana.
Usiku
Mama Samia oye!
Za upole tabia, hivi ni nani kama Samia?
Nyosha bendera, weka bendera juu.
Ona anavyotuhudumia, halali kutufikiria.
Shangilia. Mama Samia oye!
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia ni wetu sote tunatamba naye.
Rais wa wanyonge, mchapa kazi, kama una wivu kajinyonge, ila ukweli upo wazi.
Samia, Samia, Samia.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Punga, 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 punga. Mama Samia oye!
Mama Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Punga, punga mkono. Samia ni wetu sote tunatamba naye.
Haya, asante sana studio, asante sana, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunaomba uketi. Haya, tulia vijana wa Masa, naomba tulie, naomba tulie vijana wa Masa. Vijana wa Masa naomba usikivu tafadhali. Vijana wa Masa. Vijana wa Masa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo hii mchana huu tuko shule ya sekondari ya wasichana inayoitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya shule hii ni kuhamasisha mabadiliko kwa wasichana. Mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha tano na sita. Wameandaa wimbo maalum. Nichukue nafasi hii niwakaribishe wanafunzi kwa wimbo maalum. Haya, karibuni sana tuimbe mbele ya Mheshimiwa Rais. Karibu.
Asante sana wanafunzi. Asanteni sana. Asante sana, makofi mengi sana kwao. Asante sana, asante sana. Naomba mbaki mmeketi, mmesimama hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais, vijana hawa baada ya wimbo huu maalum kwako wanalo neno la kusema. Nimkaribishe dada mkuu wa shule Stella Menrad Magao. Tafadhali naomba usogee, wenzio wakiwa wanakupa joto uweze kutoa shukrani kwa niaba ya wenzako. Karibu sana.
Thank you for this golden opportunity. I'm here on behalf of my fellow students for the word of thank you, but for understanding, I'm going to use our national language, which is Kiswahili language. As you can see here, we are having parents. I think so most of them, they are not understanding. Kwa majina naitwa Stella Magao, ni rais wa serikali ya wanafunzi, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wanafunzi. Niko hapa mbele yenu kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya neno la shukrani na kwa ajili ya kumkaribisha katika shule yetu. Kwanza Mheshimiwa Rais, ningependa nikupongeze, lakini pia tungependa kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe, kwa sababu unatuwakilisha wanawake wengi na naamini wengi wetu ni role model wako, yaani wengi tunajifunza kupitia wewe. Napenda nikushukuru kwa ajili ya viongozi tulionao wakiongozwa na mkuu wa wilaya. Wanatuonyesha upendo wa pekee sana, kwani mara nyingi huja kututembelea hapa shuleni na kututatulia baadhi ya changamoto. Nasema asante kwa hilo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nakushukuru kupitia Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Tunasema asante kwa yote, ikiwemo mazingira mazuri. Tunashukuru kwani shule inachukua na wenzetu wenye mahitaji maalum. Asante kwa hilo. Lakini pia nakushukuru kwa ajili ya ulinzi na usalama hapa shuleni kwenu. Wizara ya Ulinzi na Usalama tunatambua mchango wenu sana. Asanteni. Nadhani wengi mmeona shule iko mbali kidogo na mji, lakini kwa siku zote ambazo tumeishi hapa hakuna viashiria vyovyote vya upotevu wa amani. Tunashukuru sana jamani. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ningependa nikushukuru kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo tunazipata hapa shuleni. Kwanza tunashukuru wanafunzi wengi hapa tumepata bima za afya kwa gharama nafuu. Tunasema asante kwa hilo. Lakini pia tunashukuru kwa kuwa elimu mbalimbali za kijamii zinatufikia hapa shuleni, ikiwemo kupitia wadau mbalimbali pamoja na afisa ustawi wa jamii. Tunasema asante. Mfano mzuri, katika miezi iliyopita tumepata elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira Kupitia shirika la WWF, kupitia klabu ya Miombo, tunasema asante kwa hilo. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya ushirikiano na makampuni mbalimbali yaliyoko hapa Namtumbo, ikiwemo kampuni ya Mantra. Tunasema asante kwani wanatusapoti vikubwa, ikiwemo hii wheelchair ya dada yetu pale imebe donated by Mantra. Tunasema asante. Lakini pia kupitia projekti zao mbalimbali. Kwa mfano, miezi kadhaa iliyopita walikuwa na project ya kusaka vipaji ambapo wanafunzi wenzetu wawili walifanikiwa kushinda na walipewa fursa ya kwenda Urusi kwenye tamasha la Nuclear Kids. Tunasema asante kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Rais, mwishoni ningependa nikuombe yafuatayo. Licha ya haya mazuri yote tulionayo, nilikuwa nakuja mbele yako, tulikuwa tuna uhitaji wa gari la shule, tunaomba ukitusaidia itasaidia mambo mengi. Lakini pia tunashukuru kwa kuwa tuna walimu na sasa tuna kidato cha kwanza, cha tano na cha sita. Tunaomba wanafunzi watakapokuwa wanazidi kuongezeka na walimu wao waongezeke, lakini kwa walimu waliopo sasa wanatutosheleza. Asante. Dr. Samia ni wetu na Ruvuma ni yetu.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi Rais wa Serikali ya Wanafunzi. Haya, naomba turudi kuketi. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ukweli kwamba tuko kwenye shule ya sekondari ya wasichana inayoitwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo umeizindua rasmi leo, lakini pembezoni ziko shule zingine, shule za msingi. Yupo kijana mmoja anaitwa Fabregas Mashaka Rajabu. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6 kutoka shule ya msingi Minazini. Amesema yeye anaomba kwa unyenyekevu mkubwa aweze kukuimbia. Karibu sana Fabregas. Fabregas.
Kwa majina naitwa Fabregas Mashaka Rajabu, nasoma shule ya msingi Minazini darasa la 6. Nipo hapa kwa ajili ya kumwimbia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia wa Tanzania tunakupenda. Tanzania vyema umetenda. Mama Samia Suluhu upo imara sana. Awamu ya 6 ipo huru, tunakupongeza mama. Kina dada kina kaka, kula zenu mpeni. Mama anaweza, Tanzania kampeni zimeshindwa, zimeshindwa. Anaweza, nani anapinga kama mama hawezi? Mbona simuoni? Wote tunampenda, basi pigeni makofi kwa mama. Mama naweza, nani anabisha? Aje kati nimuone, anaweza huyu, yupo vyema, yupo imara, nani anabisha? Anaweza Mama Samia, anaweza. Wanafunzi tunasoma huru, nani anabisha nimuone? Wanafunzi wanasoma huru, nani anabisha nimuone? Anaweza huyu, yupo imara, twende nayoni. Anaweza huyu, tumpongezeni. Anaweza Samia, anaweza. Kwa heshima unaweza, unaweza mama yetu, anaweza. Watanzania tupo huru, anaweza huyu. Ameimarisha ulinzi na usalama huyu, anaweza. Makofi kwake huyu Mama Samia huyu, anaweza, anaweza, anaweza huyu Mama Samia anaweza.
Mama Samia oye! Mshangilie, mshangilie, mshangilie. Nyosha bendera, nyosha bendera, nyosha bendera. Wanafunzi nyosha bendera.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana kijana huyu anaitwa Fabregas. Fabregas Mashaka Rajabu. Nilivyokuwa ananiambia jina lake Fabregas nikajua anatokea Spain huyu, kumbe anatokea Namtumbo. Maana majina ya Fabregas yanapatikana Spain kule. Ya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya wimbo maalum kutoka kwa vijana wa shule ya sekondari ya wasichana ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wimbo wa pongezi kutoka kwa kijana Fabregas, sasa ninayo heshima nimwalike Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa salamu fupi na baadaye akukaribishe uweze kuzungumza na wanafunzi, walezi na wazazi waliokusanyika eneo hili mchana wa leo. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika shule ya sekondari Namtumbo ambayo inajulikana kwa jina ya shule ya sekondari Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule hii ni miongoni mwa shule 26 kama ndoto zako na fikra zako za kwenda kubadilisha maisha ya watoto wa kike nchini. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mwaka 2021 ulitupa maelekezo ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba dhamira yako ni kwenda kuongeza fursa za watoto wa kike hasa kwa masomo ya sayansi. Mheshimiwa Rais, katika hilo ulikwenda kutafuta fedha ndani na nje ya nchi katika dhamira ya kwenda kuwakwamua Watanzania watoto wa kike nchini. Mheshimiwa Rais, naomba nikuarifu mradi huu ambao umeubuni mwenyewe umekamilika kwenye baadhi ya maeneo na katika shule hii ya sekondari umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, gharama za mradi huu kwa shule zote 26 zinazopatikana katika kila mkoa wa nchi yetu Tanzania ni takriban shilingi bilioni 108. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuwataarifu wa Tanzania kwamba fedha zote za mradi wa majengo yote katika shule zilizopo katika mikoa yote nchini, fedha zote 100% ulitukabidhi TAMISEMI na fedha zote tumezikabidhi katika halmashauri zote ambapo mradi huu unatekelezwa. Kipekee shule hii pamoja na kuchukua idadi ya watoto kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tano, Mheshimiwa, shule hii inachukua pia watoto wenye uhitaji maalum ambao wapo pia katika shule hii hapa. Mkurugenzi wa halmashauri na timu yake wamejiongeza na tumeambiwa kwamba katika eneo hili kwa kuwa na eneo kubwa tayari wameanza kulima kilimo cha mboga mboga ambacho watoto hawa wameanza kulima. Tuwapigie makofi mengi sana watoto hawa kwa kazi nzuri hii. Na ni maelekezo yako wakati unapita umenielekeza kwa shule nyingine zote 26 ubunifu huu waliofanya hapa Namtumbo basi uende katika shule zote 26 nchini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza kwa ubunifu huu uliodhamiria kwenda kuwakwamua watoto wa kike nchini. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, kama niliyosema hapo nyuma ni kwamba idadi ya watoto mpaka asubuhi leo waliosoma kote nchini ni 4843 waliosajiliwa kuanzia kidato cha kwanza, cha pili, kidato cha tano na kidato cha sita. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa ubunifu huu na kutufikiria Watanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana watoto wetu hawa, wana hamu na kiu kubwa ya kukusikia. Watanzania waliokusanyika hapa, Wanamtumbo, wamekusanyika kuja kukuona na kukushukuru. Wapo tayari kukusikiliza waliopo hapa Namtumbo na walioko majumbani hapa Ruvuma na kote nchini. Karibu sana Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza nasi.
Asanteni sana. Namtumbo oye! Shule safi. Haya, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sekta hii tuliyoko hapa nitambue kwa mahususi wake Waziri wa Elimu Adolf Mkenda, na yeye yuko hapa, lakini na mawaziri kadhaa pamoja nami na mawaziri wa utalii na mali asili na utalii, naomba usimame wakuone. Again a girl. Alafu na waziri wa biashara na viwanda yuko hapa, Profesa Adolf Mkenda yuko hapa, waziri wetu wa elimu, na waziri wa afya Dada Jenista Mhagama, na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni, na waziri wa maji Mheshimiwa Aweso, na waziri wa mifugo uvuvi Mheshimiwa Ulega, na naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Kihenzile, na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga, ndiyo alileta gesi hapa na wenziwe. Lakini na waziri wa chakula, waziri wa kilimo ndugu yetu Bashe Mohamed. Lakini pia na makatibu wakuu, naomba wasimame kwa pamoja. Makatibu wakuu yuko mmoja, wengine wamerudi kazini, na viongozi kadhaa niliofuatana nao. Lakini pia niwatambulishe kwa waheshimiwa wabunge wa mkoa wako hapa, kiongozwa na mbunge wenu Vita Kawawa. Lakini na wabunge wa kamati ambao tunafuatana nao, namuona Mariam Ditopile, yeye ni mwenyekiti wa kamati gani Mariam? Viwanda na biashara, naye tumekwenda naye ziara yote, yuko pamoja nasi hapa. Lakini pamoja na hao, na mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa pamoja nasi, na mheshimiwa Ras na kamati ya ulinzi na usalama, Ras wenu yuko kule Mary Makondo, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, kamati ya ulinzi na usalama wilaya wako pamoja nasi hapa. Lakini pia tuna uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa uko hapa, mwenyekiti wa mkoa pamoja na ngazi zote wilaya wako hapa. Kwa mahsusi nimtambulishe mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu ndugu yetu Awasi, lakini yeye pia ni mjumbe wa kamati kuu na katibu wa uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi. Uchumi wetu na mafedha yetu yako mikononi kwake. Lakini pia na watendaji mbalimbali na viongozi wa serikali wako hapa pamoja nami. Nitambue pia uwepo wa wazee Wanamtumbo, machifu na wazee mashuhuri Wanamtumbo, nashukuru mko nasi. Nitambue uwepo wa wanahabari kama mnavyowaona, lakini walimu, natambua uwepo wenu. Watoto wangu, watoto wazuri. Pamoja nanyi nitambue uwepo wa wananchi wa Namtumbo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia leo tunamaliza ziara upande huu Namtumbo. Tulikwenda mpaka Tunduru. Shughuli yangu ya mwisho leo ni hapa kuizindua shule hii. Tunamshukuru Mungu. Lakini pamoja na shukrani kwa Mungu, nishukuru sana uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kwa uratibu mzuri wa shughuli za ziara yangu. Nashukuru sana uongozi wa shule hii kwa kupanga ratiba nzuri na kuwatunza wasichana hawa warembo. Nashukuru sana. Pamoja nao nimshukuru Fabregas kwa wimbo mzuri. Huyu ni mwanasanaa wa baadaye, maana ameimba kwa hisia kubwa. Lakini kilichonifurahisha zaidi, t-shirt yake alovaa imeandikwa "The difference is wanting to make a difference." Message nzuri sana, na sijui alijuaje akavaa t-shirt hiyo. Kwa hiyo the difference is wanting to make a difference. Kwa hiyo kujengwa shule hii is the government wanting to make a difference.
Ndugu zangu, ziara yangu ndani ya mkoa wa Ruvuma inakaribikia kumalizika. Nadhani nitamaliza kesho na kesho kutwa nitarudi kwenye majukumu mengine kule makao makuu ya nchi. Lakini nishukuru sana, ziara imekwenda vizuri sana. Lakini nishukuru pia kwa kupangiwa kuja kuwaona watoto hawa na kuona maendeleo ya shule hii. Nawapongeza sana TAMISEMI, lakini shukrani kubwa kwa mkandarasi aliyejenga kwa kujenga kwa viwango vilivyotakiwa kujengwa. Lakini pia nataka nieleze furaha yangu kwamba wanafunzi wasichana hawa wameanza kusoma. Nimeambiwa kuna kidato cha kwanza, cha tano na cha sita, nimewaona. Lakini kama mlivyosikia, kwa Tanzania nzima zaidi ya wasichana 4,500 wako katika shule kama hizi leo. Ni shule maalum za wasichana kwa masomo ya sayansi na masomo ya arts kidogo, lakini zaidi sayansi. Lengo ni kuwakuza wasichana katika mrengo huo, kuwakuza katika mrengo huo. Hakuna kitu ambacho msichana hawezi kufanya, hakuna. Kama yamewezekana mengine yote, mengine yote inawezekana. Sasa ushiriki wa wanawake katika maeneo ya sayansi na sanaa, kwenye sanaa, baadhi ya sanaa wanawake wako wengi, lakini baadhi ya maeneo hawapo. Kwa tunawatayarisha ili muweze kuingia huko kwa wingi sana. Sasa nimefurahishwa pia kwamba watoto mmeniimbia wimbo mzuri sana hapa, wimbo ulionihakikishia kwamba huduma zote zinapatikana. Na nimekwenda kuona bwalo tu, nimeona huduma zote zinapatikana. Kilichonifurahisha zaidi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Huu ni mradi wangu nilioubeba kwa ajili ya wanawake wa Afrika. Wanawake wa Afrika wanapata maradhi kwa sababu ya kupikia makuni. Wanakufa maradhi ya kupumua, wanapofua macho, kwa sababu kuni mbalimbali zinatoa hewa au gesi mbalimbali ambazo zinawapa madhara. Mama zetu, bibi zetu waliumia sana kwenye hilo. Sasa wakati umefika tubadilishe, tutumie nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, kwa sababu mradi huu lengo lake ifikapo mwaka 2030 80% ya Watanzania wawe wanapikia nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, tunaanza na taasisi za elimu, taasisi kubwa kubwa zile zinazoweka zaidi ya watu 100 ndizo tunazoanza nazo. Na hakika wasichana nyinyi mkiona mnavyopikiwa pale kwa gesi, chakula kilivyo kitamu kilichopikwa na gesi, mnakuwa nalo na mnakwenda nayo kule mnakotoka na kuambia jamani, matumizi sasa ni gesi. Hilo nashukuru sana. Lakini jengine ni watake watoto wangu mliopata fursa ya elimu kuitumia vizuri sana nafasi hii. Wimbo wenu ni mzuri sana, mmesema dhamira ipo na nyinyi mpo. Sasa nataka kuona mnafanya vizuri sana. Sitaki nisikie shule hii ina msururu waliopata zero hawakupata vyeti sijui daraja la 4. Na mmeniambia kwenye kupasi hakuna wasiwasi. Kwa naomba mfanye yale mlioniahidi. Jengine watoto wangu nawasihi sana. Shule hii ina kitengo cha TEHAMA. Tunakokwenda dunia inahamia kwenye ICT, inahamia kwenye akili unde wanaita artificial intelligence, akili unde. Hilo neno nalikubali kuliko akili mnemba. Akili unde, yaani akili ambayo imeundwa na yenyewe inafanya mambo huko, inaunda mambo mengine. Kwa hiyo dunia imehamia huko, na huko hatuendi tena na kalamu na karatasi, ndugu zangu. Itatumika lakini si kwa kiasi kikubwa. Lakini mambo mengi tutakuwa tunayafanya kwenye mitandao na kwenye mambo kama hayo. Kwa niwaombe sana na niwasisitize, mtumie fursa hiyo, kila mmoja wenu akitoka hapa awe bingwa wa kutumia hayo mambo. Lakini kubwa zaidi, mkijifunza, nataka niwaambie siri, majawabu yote yako kwenye mitandao, yote ya masomo yenu.
Mkiingia kwenye Google, mkiingia kwenye sijui ChatGPT, mkiingia kwenye Ask All, mkiingia kote huko kuna majawabu yote mnayosomeshwa hapa ndani. Kwa mkitumia vizuri mtaweza kujifunza vizuri zaidi kule ndani kwa kutumia mitandao. Nizungumze kidogo na walimu. Walimu kwanza hongereni, mwalimu mkuu hongera. Hongera sana na walimu wenzio wote ambao mmekabidhiwa watoto hawa. Nalotaka kuongea nanyi ni kwamba tumewakabidhi watoto wetu, mazingira ni mazuri, shule ni nzuri, walimu kwa sasa wanafunzi wamesema wanatosha, ingawa jinsi wanafunzi wanavyoingia itabidi tuongeze idadi ya walimu, lakini niwaombe sana sana sana, nyinyi ndio Mungu amewachagua kuwa na watoto hawa. Naomba watunzeni. Watunzeni wajue masomo, watunzeni kiafya, watunzeni wajitambue kwamba wao ni wanawake. Wajue role za mtu mwanamke. Lakini pia wajue kwamba mwanamke ni kiumbe kama kiumbe mwingine yoyote, na mnaweza mkatimiza ndoto zenu jinsi vile akili yako inavyokutuma. Niombe sana watunzeni, tusije tukasikia tena kesi hapa, wangapi sijui hawakumaliza wamekutwa na ujauzito. Huku msituni ujauzito unatokea wapi? Utatokea wapi? Ukitokea walimu tutakabana shingo hapa, kwa sababu huku msituni hauna kwa kutokea. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni watoto wetu, lakini nataka niwaambie walimu, tunajua kazi tuliyokupeni, tunajua uhaba wa maslahi yenu, tunajua changamoto zenu, nasi kama serikali tunazifanyia kazi. Tuko pamoja nanyi na wala hatutawaacha, tuko na nyinyi. Ndugu zangu, labda niongee kidogo sasa kwenye sekta ya elimu kwa mkoa huu wa Ruvuma. Nataka niseme kwamba mwaka jana tu peke yake ndani ya mkoa huu zimejengwa shule 16 na shule za sekondari 14, 16 itakuwa za msingi. Na hadi sasa mkoa wa Ruvuma una jumla ya shule za msingi 860 na kati ya hizo shule za serikali ni 815. Muone serikali inavyochangamkia sekta ya elimu. Lakini jumla ya shule za sekondari ni 247 ndani ya mkoa huu, kati ya hizo za serikali ni 187. Hii inaonyesha kwamba serikali na sekta binafsi wote wamechangamkia masuala ya elimu ndani ya mkoa huu. Na haya ni maendeleo makubwa sana ndugu zangu, na inawahakikishia watoto wote wa kike na kiume fursa za kupata masomo yao. Vile vile serikali imeendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Kuna anotozwa ada hapa? Hapana. Wazazi wanajua mko hapa mtasoma, na wao wanafanya mengine. Akikuletea fedha ya matumizi madogo madogo, si ndio wanangu? Lakini elimu bila ada serikali imebeba mzigo wote. Sasa katika hilo serikali imeleta ndani ya mkoa huu bilioni 14.5 kwa ajili hiyo ya elimu bila malipo. Lakini pia mkoa umeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi, na hapa nataka niwapongeze sana mkoa wa Ruvuma kwamba mwezi Januari mwaka huu mkoa uliandikisha wanafunzi elimu ya awali 49,396. Hii ni elimu ya awali. Unaona mwamko wa wazazi kupeleka watoto. Hii ni ongezeko la wanafunzi 7,256 ikilinganishwa na mwaka jana 2023. Na darasa la kwanza lilisajili watoto 52,636, na kuna ongezeko la watoto 7,775. Na lililonifurahisha zaidi, watoto wa kike na wa kiume idadi almost ni sawa walioandikishwa. Kwa hiyo inanipa maono au mwanga kwamba wazazi wa mkoa huu wameamka na wanachangamkia suala la elimu, nami nataka niombe sana wazazi wenzangu kutorudi nyuma kupeleka watoto shule. Nataka niwaahidi kwamba serikali itaendelea kufanya uwekezaji katika sekta hii ya elimu Kuimarisha miundombinu na katika kuongeza fursa za elimu kwa watoto wetu. Aidha, itaendelea kutatua changamoto ambazo bado zipo au zinaibuka kadri shule zitakavyoongezeka, ikiwemo uhaba wa walimu. Tutakwenda kukabiliana nao. Lakini mbali na shule, ndani ya mkoa huu tumefanya mambo mengi, na nayasema watoto msikie, mkijua kwamba mkitoka hapa mnaenda chuo kikuu, serikali imeshawaandalia kule, vyuo vipo vingi tu na tunaongeza, tunavijenga. Lakini pia tunakuza mfuko wa mkopo wa kwenda kusoma chuo kikuu. Tena mzazi habugudhiwi. Mkitoka hapo mkopo upo, mnaingia chuo kikuu, ukija ukijiajiri huko au ukiajiriwa, utatulipa mkopo wetu ili ndugu zenu na wenyewe waweze kusoma. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia tunafanya huduma za maji, na kwa mkoa huu katika kila watu 10 ndani ya mkoa huu watu 7 wanapata maji safi na salama. Watu 3 bado hatujawafikia, bado tunafanya kazi ya kumaliza watatu waliobaki, na fedha nyingi zimeletwa. Natambua juzi wakati nakwenda Tunduru, katikati hapo kina mama walisimama na ndoo zao kuniambia, mama, maji hapa hayajafika. Lakini hapo hapo waziri alishapeleka gari la kuchimba visima, na nadhani toka jana leo gari liko pale. Ni imani yangu kwamba watapata maji sasa hivi kwa muda mfupi. Lakini pia kwa upande wa afya, mkoa huu una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 419 kwenye mkoa huu, ambapo 341 vinamilikiwa na serikali na vilivyobaki ni vya sekta binafsi. Lakini tunatambua bado kuna maeneo kwa hapa Namtumbo, maeneo ya pale wanaita Mchomoro, lakini pia Litola bado hamna vituo. Tumelipokea na tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika kuwekeza kwenye miundombinu na huduma zinazoboresha ustawi wa wananchi. Kipaumbele chetu cha kwanza ni ustawi wa wananchi. Kwa nini tunakwenda kwenye ustawi wa wananchi? Kuboresha afya ya wananchi, elimu, wapate maji, wapate mambo mengine. Kwa sababu wananchi hawa ni wachapakazi wazuri sana. Wanazalisha kwa kiasi kikubwa sana. Wanazalisha mazao ya kilimo, wanafanya kazi nzuri sana. Lakini ndani ya mkoa huu upande mwingine ni madini, ni wachimbaji wa madini wazuri sana. Sasa kwa mchango wao huo, na sisi lazima tuangalie ustawi wao na haja zao. Nihitimishe na hapa, nimepata msamiati leo kwa mwanangu rais wa wanafunzi, alisema mwisho ya mwisho kabisa. Ilikuwa mwisho lakini ya mwisho kabisa. Nihitimishe kwa kuipongeza TAMISEMI na halmashauri kwa utekelezaji mzuri wa mradi huu, lakini kurejea wito wangu kwa wanafunzi waliopata fursa kuitumia vizuri. Watoto wangu, tumieni fursa hii vizuri. Na isihi halmashauri kumsimamia mkandarasi ili kuhakikisha anakamilisha mambo yote madogo madogo yaliyobaki, lakini pia kuangalia mazingira ya shule. Nimeangalia, nimekwenda, nimetupa macho kule, maeneo mengi bado, maeneo mengine yana bustani za mboga mboga, na ningependa maeneo yaliyo wazi basi yangetumika kwa bustani au kupanda miti ili kupunguza zinaponyesha mvua kufanya tope. Wanafunzi hawa inaponyesha mvua kutoka mabwenini kwenda madarasani, wataingia madarasani wakiwa hawatamaniki au madarasa yatachafuka. Niwaombe kuwe na pavements, njia maalum zile wanafunzi wapite, iwe mvua iwe jua, ili madarasa yabaki salama na wanafunzi wabaki salama. Kwa hiyo wakati wa kufanya kazi hiyo, wakati wa free time, wanafunzi itabidi msaidie. Jenge maeneo ambayo wakati wa mvua mtapita vizuri ili muingie madarasani mkiwa wasafi na mmependeza kama mlivyo, si ndio? Elimu oye! Shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa niwaambie kitu, nampelekea salamu mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwenda kumwambia nimepita shule yenye jina lake na nimewakuta wanafunzi wako vizuri na wameimba wimbo mzuri.
Wanasema kila kitu kiko salama, nitakwenda kumpelekea salamu zake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Asanteni, Mungu awabariki, mbaki salama, masomo mema. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima kubwa na kuweka kumbukumbu vizuri ya tukio la leo la kihistoria. Tunaomba uridhie kupiga picha chache sana. Tutaomba picha hii usimame peke yako. Usimame peke yako tupate picha. Alafu ya wanafunzi. Halo, naam. Tunaomba kipaza sauti kile, ile kipaza sauti nyingine.
Haya. Kuna jambo watoto wangu mlisema na nikasema nisiliseme pale, nije niliseme hapa. Wakati rais wa wanafunzi anazungumza aliomba kitu. Aliomba nini? Haya basi, gari liko njiani linakuja.
Asante sana. Asante. Haya. Kombe Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na Mheshimiwa Profesa Mkenda tujoin pale. Tujoin Mheshimiwa Mchengerwa, tujoin pale. Haya wanafunzi, nitauliza Mheshimiwa Dr. Samia sana, nikuombe waheshimiwa mawaziri, asante. Asante sana.